Karibu katika kujifunza kwetu. Jina langu naitwa Fasadi Mohamed Saranga au Mwalimu Saranga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare na kutoa komenti yako hapo chini.
Kwanza kabla ya yote tuna kitabu chetu hiki hapo Sunrise Ujasiriamali Unalipa. Pia tuna kitabu chetu kingine hiki hapo ambacho kinaitwa Sunrise Juice, Milkshake and Ice Cream, na pia tuna Sunrise Mapishi and Bites. Pia kitabu chetu kingine ni Sunrise Pilipili Nalipa, na kuna kitabu kipya ambacho kinaitwa Jiandalie Ajira. Kama unahitaji hivi vitabu unatumia ni soft copy, unatumia kwa WhatsApp au email. Asante sana, tuende kwenye somo la leo.
Leo tunakwenda kuangalia jinsi ya kutumia hydrometer katika kupima caustic solution. Maana yake natakiwa ujue bomeka yapi ambayo unatakiwa uitumie katika kutengeneza sabuni yako. Sasa kwa kutumia hydrometer, hydrometer yetu ni hii hapa kama unavyoiona. Naifungua hii. Unaiona? Hii. Unaona hapa imesoma 0 hadi 70. Husika nami mwanzo mpaka mwisho uweze kujua jinsi gani tunapima.
Inasoma ngapi? Inasoma hivi. Si pale pale.
Mm.
Na mimi namwambia wewe anasoma huyu kwa yake. Labda Mungu amewachagua.
Ah,
Yeah.
29.
Imepitiliza siku 30 ipo chini zaidi.
30
30 pointi kama mbili moja.
31.
Maana yake 31. Haya, simamishe nani kamera hiyo itutoe. Hii bwana nani hujaipata?
Simamisha kamera.
Akaja nani? Kwenda kujisifia usiku akijikuta kwenye utengenezaji wa sabuni YouTube akiandika anakuta anajikuta na Michael huyu hapa.
Kofia ionekane vizuri.
Mkemia mkuu.
Hiki kikombe ngoja nikirudishe kwake.
Hiki mdomo anaweziamisha.
Sije kikaonekana cha kikemia huko.
Punguza kofia, hautaonekana sura. Ah, ipunguze tu yani. Ehe, hapo sawa.
Hicho kichwa watu wamekikimbia.
Au sio? Sawa, ngoja nikutafutie dosi.
Na ndevu zako kama ni close hiyo.
Hata duplicate.
Oh, jaji maji huku ilikuwa inasoma juu.
Mhm. Moja
Aiongezeki?
Mm? Sasa hivi kidogo 30 imezama, iko vizuri.
Si nataka ngapi sasa sisi tuna mistari.
Ipo 30 kamili.
30 kamili, si unaona?
Nizungushie kwangu tuone.
Wow.
Sasa piga video. Kumbe kwenye video unaweza kupiga picha moja kwa moja.
Mm.
Hapo umenifundisha bwana. Kuishi kwingi kuona mengi.
Au kitambo alizaliwa kiwandani.